Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, yes, Wanavumbua TV, habari za asubuhi, habari za kazi, habari za kujilinda na ugonjwa mbaya uliopo duniani na ugonjwa uliolipuka umesimamisha uchumi sana kwa jamii na dunia nzima kwa ujumla. Huu ugonjwa ni mbaya, ni ugonjwa ambao una virusi vya corona ambavyo vimesababishwa, chanzo kikubwa kimetoka kule nchini China, ndivyo inavyoeleweka. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Nami ndo Fabidigo wa kila siku katika habari, nikiwa nawaletea nakala za dalili za ugonjwa wa corona na vile vile na jinsi gani unaweza kujikinga au kinga ambayo unaweza ukajikinga kama mtu ambayo unajielewa, mwenye akili na kusikia hizi dalili ndo ujue kuwa wewe labda unaweza kuwa na maambukizi ya corona. Okay. Katika studio za Vumbua TV tukiwa tunafuatilia sana ugonjwa huu ambao umesimamisha vitu vyote duniani na ikiwemo biashara, michezo na vitu vingi sana, hata movement ya watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, watu wanajifungia ndani kwa ajili ya kuogopa huu ugonjwa. Na huu ugonjwa umekuwa ni tishio hata kwa nchi kubwa kama China, Marekani, Uingereza, Ujerumani. Kwa hizo nchi na Italia vile, nchi hizo zikiwa zinaogopa, ujue sisi hatuwezi kuwa kuchukua hatua ya kuweza kuogopa na sisi, maana kila magonjwa ambayo yanatengenezwa au ambayo yanalipuka, wao ndo wanaweza kugundua dawa nasi tunapata kutoka kwao. Hapa katika studio zetu tunakuja kuleta nakala za dalili za ugonjwa wa corona, ambako huo ugonjwa umekuwa ni gumzo hapa duniani. Dalili hizo tunaweza kuzisema. Okay, katika Vumbua TV dalili tulizozipata na kuzifuatilia tukiwa na dokta mkuu wetu ambaye tumeweza kumuuliza na kufanya interview naye, ametuambia dalili ambazo mtu anaweza kujigundua kuwa ana ugonjwa wa corona. Dalili ya kwanza, kitu cha kwanza utajigundua kuumwa ugonjwa wa mafua. Ugonjwa wa mafua ni ugonjwa wa kawaida sana, kwa siku zote watu wanaumwaga, lakini sasa hivi inaweza kuwa ni dalili ya ugonjwa wa corona. Utajitambuaje kuwa mafua haya labda ni ya corona? Ni mafua ambayo yanakuwa kidogo yanamiminika puani, afu kitu kingine yanakuwa kama yanaumauma fulani puani. Hayo mafua yanaweza kufanya kuwa na virusi vya ugonjwa wa corona, jinsi dokta wetu alivyotuambia. Jinsi ya kujikinga katika hayo mafua tutaongea baada ya kutaja hizi dalili na kuzimaliza. Okay, dalili ya pili, unaweza kujisikia kubana kifua. Yaani vile unavouma mafua vile vile unakuwa unabana kifua, jinsi ya upumuaji, yani mfumo wa upumuaji unaweza kuwa unabana. Wakati unabana mfumo wa upumuaji, watu wengi wanashauri ya kwamba labda inaweza kuwa ni dalili ya ugonjwa wa corona, sababu huu ugonjwa ni mgeni, lakini ndivyo walivyotaja wakubwa wetu, na uweze kujikinga mwenyewe kwa kukaa peke yako, maana usipompenda ndugu yako ujue utateketeza hadi watoto wako. Maana ukipatwa wewe labda kama ni ndugu katika familia au kama kaka katika familia au katika mzazi katika familia, unaweza kuchukua hatua ya kuangalia familia yako, maana ugonjwa ni mbaya. Dalili ya tatu wanasema unaweza ukawa na koa. Dalili ya tatu, unaweza ukawa na koa. Ina maana ukianza kuangalia ugonjwa unashambulia sana sehemu za kifua. Moja tumesema mafua, alafu kubana pumzi, alafu vile vile kuna kukohoa. Ina maana inashambulia sehemu sana ya kikohozi, yani kifua hiki. Kwa ugonjwa huo wanasema ni unaweza kukohoa. Kwa unaweza kukohoa kwa jinsi unavyokohoa inatoka kama damdamu fulani. Jinsi unavyokohoa ndivyo unavyoonekana kuwa ni ugonjwa wa corona, virusi, yani virusi vya corona ambavyo sasa vimesababishwa huko China katika mwaka jana ndo vimeanza kulipuka kuanzia mwezi wa 11 12, lakini sasa hivi imekuwa gumzo duniani mpaka kila nchi uchumi unayumba kwa sababu ya biashara na vitu vingine vimesimama, kuogopa kufanya nini, kuambukiza huo ugonjwa. Afu dalili ya hizo tatu tulizozitaja ni dalili ambazo sasa zinatokana na virusi vya corona, lakini vile vile kama ninavyosoma hapa inaonekana kwamba katika virusi hivyo zamani tulikuwa nakumbuka kuna magonjwa ya anemia, kama tulivyokuwa nasoma kwenye biology kipindi hicho tunasoma anemia, epidemia, sijui kwa wale wana biologist wakubwa, mimi sio mwana biology, nilisoma tu, kama nakosea kuongea ndo kama hivyo utaalamu. Mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji, lakini anemia ni ugonjwa ambao ulikuwa unafahamika kwamba ni shinikizo fulani hivi katika sehemu fulani ya bodi ambalo bado tunaifuatilia kwamba naye huo sasa unachanganyikana na mafua na nini katika ugonjwa huo unaosababishwa na virusi vya corona. Kwa katika yote kwa yote, kumbe ugonjwa ulikuwepo kuanzia 2003 inavyosemekana, historia yake tunavyosoma hapa inaonekana kwamba sasa hivi imekuwa inalipuka, kwa sababu imelipuka watu ndio wanaweza kujua, lakini kwa kawaida uweze kujua hizi kinga tunaweza kuzitaja. Kinga ya kwanza, uweze kujikinga kwa staili hii hapa. Baada ya kumaliza dalili za corona, wewe ukijua kuwa virus vya corona vimeingia ndani mwako, usiwe na hofu, lakini uweze kuzijua kinga za kujikinga. Kitu cha kwanza kujikinga kwako sana ni kunywa maji ya moto na kuwa sehemu yenye joto kidogo. Kama huko mikoa ya baridi kwa hapa Tanzania, labda huko sehemu hizo za Kilimanjaro, Iringa, Mufindi, huko Mbeya, Tukuyu, Mbeya mjini na sehemu zingine zenye baridi baridi, ni rahisi sana kukushambulia hivi virus, kwa sababu hivi virusi vinapenda baridi. Kwa ili upate joto ni lazima wewe uwe ni mtu wa kunywa maji ya moto, sio ya baridi tena. Alafu kitu kingine uwe ni mtu wa kuchukua mazoezi, maana ukianza kufikiria wanasema mafua dalili zake mafua, kubana kifua, afu na sehemu za pumzi. Kwa ili kuachia mapafu yawe yanafanya kazi ni lazima unachukua mazoezi kidogo ili uweze kupata ile joto mwilini. Ukipata joto mwilini hivyo vinakuwa vinaazimia wenyewe na kufa wenyewe baada ya masaa fulani, maana wanasema vinaishi kuanzia masaa 8 vinaweza kudedi. Ndio maana sometime unaweza kusikia kuwa Waafrika viwazuru sana. Ukiwa na kinga nzuri ya mwili unaweza usizuliwe sana na hivi virusi. Ni virusi vya kawaida ambavyo vinatuishia dunia kwa staili ya kuambukiza, ndipo hapo vinatishia dunia. Katika habari hiyo hapo kinga hizo tumezitaja na dalili. Unaweza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nasi ndo Vumbua TV tukiwa katika studio zetu, nami naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Asante sana.
Forward with real menace here.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.